Kuhamisha milima. Hatuongelei mlima unaoona mlima Kilimanjaro, tunaongelea milima ya matatizo yetu, milima ya shida, milima ya mapito tunayoyapitia. Ndicho anachokiongelea hapo. Chembe ya haradali ni ndogo sana kuliko hata chembe ya mchicha. Paulo na Sila walipofungwa kule gerezani, hawakulia, hawakusononeka, hawakuwaza kinyume na walivyokuwa wanapaswa kuwaza, bali walikaa wakimtumainia Mungu, maana walijua aliye naye ni mkubwa kuliko lile gereza. Wanajua aliyekuwa naye ni mkubwa kuliko vile vifungo walivyofungwa. Kwa hiyo walichokifanya ni kazi moja tu, kusifu, kuabudu usiku wa manane na kuomba. Walimuita Mungu naye akasikia. Ndio pale mtumishi alipokuja akasema sifa zinashusha uwepo wa Mungu. Hivyo kama una magonjwa yataondoka. Hivyo kama una shida zitaondoka. Hivyo kama una tabu zitaondoka. Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa Paulo na Sila, walishusha uwepo wa Mungu. Malaika walifika wakakata zile kamba, walifungua zile kamba. Nao walipokuwa jasiri hawakukimbia, kwa sababu walijua ni wakati wao wa kushuhudia uwepo wa Mungu mahali pale. Kwa sababu kosa la kuwapeleka gerezani ilikuwa ni imani. Kwa nini hao watu wanamwamini Mungu tusiyemuona? Ukumbuke kuwa Mafarisayo na Masadukayo waliona kwamba wao ndio wanamjua Mungu kuliko yeyote. Kwa hiyo ukihubiri Injili utakutana na unachokitafuta. Kwa hiyo walifungwa pale gerezani ili wajibu mashtaka kwa nini wanamhubiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Sasa nguvu ya Mungu ilikuja ikaharibu, ikawadhihirishia kwamba hawa watu wana haki, hawa watu si watuhumiwa, hawa watu hawana ubaya. Ndipo kamba zilipokatika, ndipo milango ya gereza ilipofunguka. Lakini kwa sababu walijua aliyefungua vile ni Mungu mwenyewe, hawakukimbia, walikaa pale wasije wakasababisha mlinzi ambaye hana kosa anatumwa tu akajiua. Kwa hiyo wakakaa wakasubiri, na Mungu alidhihirisha ukuu wake mahali pale. Amina. Ndivyo ninapotaka kukuambia, imani yako itakujenga na itadhihirisha uwepo wa Mungu juu yako kama utasimama kwenye imani, kama Paulo na Sila walipofunguliwa pale gerezani. Hawakuondoka, walikaa pale. Sasa sidhani kama kuna atakaye kuja kuwaua au kuwafanya chochote wakati Mungu ameshafanya vile. Askari yule mlinzi alichofanya, aliwauliza nifanye nini ili na mimi nipate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana aliamini hawa wameokoka, wanamjua Mungu wa kweli, sisi tunayemwabudu sie. Akawauliza nifanye nini ili nipate kuokoka? Afanye nini ili aweze kuinua imani yake? Afanye nini ili aweze kusimama katika misingi ya haki ya utakatifu wa kumjua Mungu?